Hilo wazo lisikupotee. Bramwell Bwire kutoka kaunti ya Kisumu ana maoni na wananchi kutoka kaunti hiyo, tuwasikilize pia.
Na hapa nipo na baadhi ya wakazi kutoka jiji la Kisumu ambao naomba kusema nao waweze kutueleza hisia zao, wanahisi aje kuhusu hii ndoa baina ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Tuanze na wewe ndugu, tueleze jina lako na utueleze hisia zako. Je, unahisi nini kuhusiana na mchakato mzima wa kumng'atua Rigathi Gachagua mamlakani?
Kwa majina naitwa Julius Faruk. Mimi ni mkaaji wa Kisumu na ningependa kusema ya kwamba hii talaka haitatusaidia. Hii talaka wamalize tamu yao, ndio kila mtu aende njia zake. Lakini kwa sasa saa hizi vile wanasema hivi, mtu anasema hii, mtu mwingine anasema hivi, sasa maendeleo hatupati. Wakae chini kama viongozi, sisi ndio tuliwachagua na tuendelee mbele, wazungumuze kama wakubwa na tuendelee mbele. Yes, sisi kama watu wa Kisumu.
Aya, shukran kaka. Unasemaje hisia zako kuhusiana na hii talaka ama mchakato wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua?
Kwa majina mimi ni Charles Odor, mkaji wa Kisumu, na maoni yangu ni eti wakae chini pamoja wazungumze. Juu Kenya ni nchi ya amani, tunapenda amani sisi bwana. Haina haja ya talaka saa hizi, inaleta mambo mengi, na Kenya ni nchi ya amani.
Labda tumeshuhudia Rigathi Gachagua anazungumza lugha nyingine tofauti na bosi wake, anasema kwamba ni kama maisha imeisha katikati yao wawili. Unahisi kwamba labda kusuluhisha hiyo ni kumng'atua?
Akumngatua sio suluhisho. Suluhisho ni kukaa chini, na kama kuna shida watoto wenyewe kwa wenyewe bwana. Maanake walianza pamoja vizuri, tumebakisha muda mfupi sana kabla ya uchaguzi kuja. Sasa wamalize, wavumiliane tu. Wavumiliane. Wavumiliane ndugu.
Wacha tusikize labda huyu bwana, utatueleza jina lako na utuambie labda wewe unahisi aje.
Mimi ni mkazi wa Kisumu, naitwa Ian Otieno. Mimi nasema maoni ya rais iko tu sawa. A boss is always a boss. Sasa kama wameamua aende nyumbani, yeye ajipange tu akaende nyumbani. Sisi tunashukuru. Wabache rais apange kazi yake. Hawezi pimana na rais. Wacha rais afanye kazi na watu wake. Nashukuru.
Haya, asante. Labda mtu wa mwisho tumalize na huyu bwana hapa, utueleze jina lako na labda unahisi aje kuhusiana na hiyo maoni ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua.
Yes, kwa majina mimi naitwa Moses Omolo, ni mkazi wa hapa Kisumu, nafanya kazi hapa kwa gari ya mimi ni kama conductor. Mimi naona na kwamba hii msakato wa watu wawili ni kwamba wanatuchezea. Walianza kazi, sio kwamba walianza kazi vizuri. Hao watu wamevuruga kazi, wameona kuna mvurugano kwenye hii nyumba. Sasa ni afadhali tu kama wao ni kuondoka, waondoke wote, waangalie wale ambao wanaweza wakafanya kazi, maanake watu wapo Kenya. Sio kwamba eti maanisha eti sijui mtu mwingine akishindwa kazi. Huu mchakato tushaiona, mchezo waliocheza hapo awali enzi za nani Uhuru Kenyatta wakiwa na huyo sasa aliye rais wa sasa hivi, ilikuwa ni hivi hivi, unakuta kwenda walikuwa shaelewana kufanya jambo fulani, mwingine anasema kwamba tutafanya namna hii, lakini kufika pale unavurugika. Ina maana ni kana kwamba huyu rais wetu aliyoko mamlakani sasa hivi ni kana kwamba amekataa kumrejeshea mkono naibu wake. Sasa naibu ameshtuka akasema hii kitu haliwezi likasonga. Kwa maana kama wanaona huo mchezo hawapo tayari kufanyia wananchi kazi, ni bora tu waondoke wote waende wakapumzike nyumbani. Wanaoweza kufanya kazi kwa amani bado wapo Kenya, wapatiwe nafasi.
Na wapatiwe nafasi. Ndo hayo maoni ya kwanza Kisumu kwamba iwapo watamng'atua Rigathi Gachagua basi ni afadhali waondoke wote, Rais William Ruto pamoja na naibu wake, kwani walichaguliwa wote kwa tiketi moja, na inamaanisha kwamba huenda labda ndoa ikisambaratika basi bwana na bibi wote waondoke. Ndo maoni ya wakazi wa Kisumu. Kwa hivyo toka hapa kwangu Bramwell Bwire Gakunga, moja kwa moja kwako pale studio.
Asante sana Bramwell Bwire. Mtazamaji, hizo ni semi za wananchi.